Aliyeweka uhai ndani yako anakuhitaji umtukuze. DJ umechukua mic kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie DJ wangu makofi mazuri. Kuja kuja DJ, kuja kuja sasa. Nataka DJ ukuje. Sasa nataka ukae ile kiti yangu utoke hapo kabisa. Ndio tuende pamoja. Mpigie makofi mazuri. Mwakele singo, mwakele singo, mwakele singo, mwakele. Amen. Sasa nataka tuingie katika kitabu cha Bwana from the book of Second Timothy chapter number 3 and chapter number 4, tusome verse 7 peke yake. Kitabu ni kitabu cha waraka wa Timotheo ya pili sura yake ya 4 mstari wa kwanza, mstari wa 7 peke yake. Inasema hivi: nimezipiga vita vilivyo vizuri, nimeumaliza mwendo, imani nimeilinda. Kila mmoja sema amen. Inua mikono yako juu hivi ninavyoomba kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, jina lako libarikiwe na liinuliwe. Hakuna mwingine chini ya jua aliye kama wewe. Mfalme, unaposema na mioyo yetu inafarijika. Kila mwanadamu anatamani na kutarajia kusikia kutoka kwako, kwa maana usipokwenda nasi hatutaweza. Pahali mahali wewe uliko kuna uhai. Maisha yetu yanakutamani Kristo, ndio maana tukaweza kuvishinda vita katika dunia. Hakuna mahali tunakwenda bila wewe. Hata matajiri wanakutamani, hata wenye pesa wanakutamani, hata wazungu wanakutamani, wanaotembelea mandee wanakutamani. Hivyo wewe ni Mungu mwenye utukufu mwingi. Unaposema sisi tunadharijika, unakemea mawimbi ya bahari yanatulia. Wewe ni Mungu wa ajabu, asiweze mwingine kupingana pamoja na wewe. Unaposema miamba inapasuka, tunatamani kusikia kwako. Namleta dada yangu anayenisikiza na ndugu na hata watoto wao. Ewe Bwana, wajaze na nguvu za Roho Mtakatifu, wasunguke na ukuta ambapo shetani asipate nafasi wa kugusa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unitumike kwa ajili ya neno ambalo linalokuja. Mungu, neno hilo linisaidie nami nikaweza kuvishinda vita. Kwa jina la Kristo tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Nataka nizungumze kuhusu jambo linalosema nilizaliwa na nikaokolewa ili nishinde vita. Kila mmoja ambia mwenzako kama mimi nalizaliwa na kuokoka ili nishinde vita. Agusa gusa mtu mwambie hivyo, nilizaliwa na kuokolewa ili nishinde vita. Haleluya! Tunapozungumza habari hii, maandiko yametuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo akasema, nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Nataka nikuambie dada yangu, mahali kuna kushinda kuko na vita, na vita vinavyotokelezea inahitaji watu wanaojiamini na kusimama ili wapigane mpaka washinde. Nataka nikuambie ya kwamba dunia hii ambayo tuliko ndani, kuna watu ambao waliokoka zamani, waliokuwa wanakuwa kama wewe. Saa hii ukipatana nao kwenye street wanakuambia sisi tulikuwa tunaimba. Kama kuna watu ambao walikuwa wanaimba ni sisi, lakini walienda wapi? Walishindwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mtu anakuambia mimi nilikuwa ninaomba, yaani vile nilikuwa naomba, nilikuwa naomba mpaka naona mbingu inafunguka, lakini sasa alikuja akamalizia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mtu huyu katika vita alikuja akaanguka, kwa maana angalisimama angaendelea kuimba zaidi. Anasema.
Ninaimba leo hii sihubiringi kama vile nilivyokuwa ninahubiri. Leo hii siombangi kama vile nilivyokuwa naomba. Jua alikuja akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia sura za mbinguni mahali hapa, mahali ambapo tunakwenda kuishi milele. Sitaki kumalizia katika dunia hii, natamani niingie mpaka mbingu ya tatu, mahali Paulo alikuja akaona. Nashangaza ndugu yangu, ninapokuangalia sijui kwamba wewe unataka kumalizia dunia hii ama unataka kuingia hadi mbingu ya tatu. Biblia inasema Paulo akamwita Timotheo akamwambia maneno yanayofuata yatakayokuja patana na maisha yake, akimtayarisha katika vita vya kiroho. Jina la Bwana na libarikiwe, kila mmoja aseme amen, haleluya. Na mwana wakati vita vilivyoinuka katika nchi ya Israeli, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Daudi aliyekuwa mdogo zaidi ya wote. Waifilisti walikuwa wamejipanga kuja kupigana na Waisraeli katika vita vile vilikuwa vikali. Akatokelezea lijitu ambalo unapolitazama ni jitu ambayo alikuzaliwa kwa njia ya kawaida kutoka familia ya gari ambayo iliyozaliwa na malaika. Mtu huyo alipotokelezea, Waifilisti wote walikuwa na ushujaa, kwa maana wako na shujaa atakayewapigania. Amen. Ukusikia hiyo? Unajua kuna wachawi hapa area hii ambayo wako na mchawi ambaye wanayemwamini, wanasema mchawi fulani akiwa, sisi tunashindwa. Tunatafuta waombezi watakaosimama wapigane na waangushe nguvu za giza. Tunapata kila mmoja kwa kazi yake na alisaulika. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Daudi alipotokelezea akapata Waisraeli wanaendelea kuteseka na wanatishwa kwa siku 40 mchana na usiku. Akaona jitu limetokelezea likasema, leo nimeyadharau sana majeshi ya Waisraeli, kwa maana hakuna atakayejitokelezea. Daudi akauliza nini kinaendelea? Akaambiwa no, chenye kinaendelea hapa, unaona hiyo jitu linasema na mtu atakayejitokelezea kulipiga wao watakuwa watumishi wetu, lakini jamaa huyu ana ujuzi tangu kuzaliwa kwake, hakuna atakayetokelezea, na akapigana naye mpaka akamshinda. And the Bible tells me Daudi akawa na ushujaa, akasema nilizaliwa nishinde, nilizaliwa na nikaokoka nishinde. Mimi ni Mwisraeli halisi, hata kama kimo changu ni chache, hata kama naonekana kuwa mdogo, I will stand na will defeat that enemy. Daudi akasema I must face that man. Akasema I must lead this man. Kuna mambo ambayo Mungu amefanya juu ya mtumishi wa Bwana Daudi, kwa maana Daudi alipokuwa anachunga kondoo zake, kulikuwa na dubu aliyekuja kupigana na yeye, akamkamata na akamlarua. Kisha baadaye kuna simba aliyekuja kupigana pamoja na yeye, akamkamata na akararua. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na ushuhuda wa kusema kama kweli Mungu alinishindania kwa dubu, kama kweli Mungu alinishindania kwa simba, anaweza akanishindania katika vita vya Goliathi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Akaambia Waisraeli, mimi ninataka nijitokelezee niwapiganie na muwe na ushindi. Wakati wanamchukua kwa mfalme Sauli, Sauli akaangalia kijana ambaye hajahitimu kwenda katika vitani, kwa maana ana ujuzi kama yule Goliato. The Bible tells me ya kwamba hata Daudi alipokuwa katika mbele ya mfalme na Saulo alionekana kuwa mtu mwenye dharau, amedharauliwa. Akamuuliza ya omwisho ya munyali wako mongwano ulio rwanire segi etwani what experience ya miaka ya yose. Akamutebia mwamitera amutebie lituke limona ale kolisi shieri shingoni chaito geti nkabwate simba nkairarua, kwa hivyo Mwifilisti nitamurarua. Mfalme akastuka, ukakamata, nikakamata, ukakamata, mimi nikakamata, nikararua. Aye. Kisha baadaye akampatia ushuhuda mwingine, sio simba peke yake, dubu akaja, dubu ambaye alikuwa very serious, nikamkamata na nikamrarua. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia basi nendeni na Mungu awe pamoja na wewe.
Daudi akatokelezea katika vita vya Wafilisti. Jamaa ametisha watu kwa siku 40. Daudi akasema, nimetokelezea leo, wewe umekuja kwa mkuki, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana wangu, Mungu wa Waisraeli, nami ninajua nitakushinda katika jina la Mungu wa Waisraeli. Daudi akaanza vita na akamuua Goliath. Haleluya. Nataka nikwambie mpendwa msikilizaji wangu, katika uhusiano wetu wa kiroho tumepata Goliath wengi ambao wanapigana na sisi. Tunahitaji kusimama ili tushinde. Kuna majaribu mengi ambayo yanatupata kama Wakristo, tunahitaji kusimama ili tushinde. Tari abantu barese kanisa babwatereretie barange kogwa, yani atagete kogwere tagete abasacha n'abakungu baranyare gotenena goika barwane esegi erinde babwe. Paulo agoteba ng'a narwanire esegi ere engiya, orogendo narukorire narendire okwegena. Tendara batebire busia kero iga koratarasa matangare narigereria nakumia akang'ina karenge akarokera omonto amate gaka nakarogi karenge bamakoretwo omogano batorikire ng'a nimepiga vita vizuri mwana nimeumaliza oyo orenge omorogi nsekire narwanete. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa wa Kristo kwa maana tumeitwa na Mungu, tunahitaji kufika mbinguni, na katika vita vyetu vya kiroho kuna mambo inahitaji tupigane nayo mpaka tuyashinde. Haleluya! Ambia mwenzako ulizaliwa na ukaokolewa. Halo, ambia mwenzako ulizaliwa na ukaokolewa ili ushinde vita. Bwana Yesu asifiwe. Aisikirani mbaliga bagwesibuya baroka n'abarwani abaya bagocha batotereria matera maya bambie kumubasta gwetanga yao yakitanyorera omwana nyomba na ino moisho mwete no moisho moinabwo bona ari nyomba bono bagataririe kwarera gocoka coka otia kugenda kanisa ase tanyorera obosoku oiga abuirwe toterenda abaiseke bagoterena mpaka babwekere keke esegi. Bwana Yesu asana. Aisirani marega iga ndabara maigo kera mwana omoisia na ibiri batanga eri Mariamu akanyora omwana omoisia akamokereta ya Yesu teba amina. Aisirani marega iga yani tukagete batendera bagotereria buya tukagete ngubwa abaresegi twateba ababasta nga twanyorera ababasta ba mami shika kitoko tigende baronyora abana bagonyora ororo aisuya moshima rero wa Kenya sore konyora nga ingi na ningi ingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wanaume watakaosimama washinde vita. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wanawake watakayesimama washinde vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni changamoto aina gani zitakuja kwako, sua zinakuja kwa majina ya changamoto zao, lakini wewe huko katika jina la Bwana utayashinda kwa wokovu na kwa ushindi wa Yesu Kristo. Haleluya. Ulizaliwa na kuokolewa ushinde. Hamia mtu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mubwato bakuti namulero motenga ye kwa ibuletwe na ndo gatoleka eri no bwesegi. Nabera mwe gwetuma ngana ya kwikara mwarosire. Watoka bakotenenere omotebe ng'aye go kwa ibuletwe na ndo gatoleka otenene nere yani gotena ryo goisaransa okomobwato okoboko otenene nere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okomobwato okoboko otenene nere motebe ng'aye kwa iboletwe na ndo gatoleka eri ndo bwesegi. Aye turi oyo birecha yaya aya noyo Nyasaye aye turi oyo birecha yaya aye noyo Nyasaye na kiagotoreretie eri ndocho mosasime. Mwambie ndio maana Mungu alikuita. Piga vita vilivyo vizuri, uchunge imani yako, mwisho wa safari yako tukutane mbinguni. Mwambie baada ya safari ndefu ya dunia kuna kwenye tunakwenda kukutania. Mimi nahitaji nikuone mbinguni. Haleluya! Shika yeye mkono, inua juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unilindie huyu Nina imani ukienda na yeye hawezi akaanguka. Sema ninakamata maroho ya giza, mapepo na mashini yote, kila nguvu zote zinazopigana na maisha yake na kuzikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ombi hili likamsimamishe kwa wokovu mpaka siku ya wokovu wake. Bwana, tukutane mbinguni, tuishi na wewe milele. Asante wewe utamsaidia. Kama yeye ni mgonjwa, mponye sasa, kwa maana wewe ni mponyaji mwema, mshindi na Mungu wa karibu, mara ushindi na neno lolote. Asante Baba, kwa maana umetenda. Ni kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini. Kila mmoja aseme and may God bless you. Man of God, welcome on matei nafasi na kurudishia kwa imani, na Bwana akubariki sana na Mungu awatie nguvu. Amen.
Moigwete esaba nkomoira ntorimo esabari eye tokwa omoyo naende tagotegerera mwana abanto. Esabari eye nentambe tokwa omoyo. Inye mwaigure amang'ana aya gokwanwa akene tinche tindi gokwa moyo aye rende tagokwa omoyo aya kwana make sana. Yes.
Goteba ng'a kwana make.
Naende ayo gosesenia. Mwakere chingobi okorire egasi engiya kamoroche. Mbuya mono sana. Ngonya goteruka. Abami minto Yesu akabatebi ng'a anche oyo mino nagwe anchete aye omonyene nari ndigetie okwana nigo bono nabo oigwe ritang'ani gokwana kwande boigo.
Ochire.
Mesabisabi ng'ai more? Ntobwate abateri Madam Cecilia, Pastor.